Naam, bila shaka ni mengi ambayo yanaendelea, maanake kuna kitandawili kile cha kesi ambayo inazunguka mauaji yake Sharon Otieno, ambapo kama ulivyoona hapo mwenzetu Hassan Mugambi amekita kambi katika maeneo ya Migori kule kwa takriban siku tatu nne, lakini hivi sasa macho yameweza kuelekezwa hapa jijini Nairobi, ambapo msaidizi wa gavana Okoth Obado Michael Oyamo amefikishwa mahakamani Milimani atakaposhtakiwa na mauaji katika kesi inayohusu mauaji ya mwanafunzi wa chuo kikuu Rongo Sharon Otieno.
Maafisa wa upelelezi wanatarajiwa kuomba muda zaidi wa kumzuilia mshukiwa huyo. Mwanahabari wetu Makori Ongechi yuko hapo mahakamani na tunajaribu kumpata aweze kutueleza mengi tu ambayo yatakuwa yanaendelea, lakini ikikumbukwa kwamba hapo jana Oyamo aliachiliwa Homabay na kukamatwa muda mfupi baadaye na kusafirishwa hadi hapa jijini Nairobi ili kuja kwa hiyo kesi yake. Gavana Obado alihojiwa na maafisa wa DCI Kisumu pamoja na mwanahabari Barack Oduor kuhusiana na kutekwa nyara kwake pamoja na mauaji ya Sharon Otieno.
Na bila shaka kumbuka kwamba ni kesi ambayo inafuatiliwa kwa karibu zaidi sana baada ya mwendesha mashtaka mkuu Nurdin Haji kusema kwamba hakuna atakayesazwa katika swala hilo. Kwa ni kwamba tutakuwa tunafuatilia kwa karibu anaoendelea pale Milimani na baadaye tutaweza kukujuza uamuzi ambao utaweza kutolewa hapo. Kumbuka ni jana tu hapo pametolewa taarifa kwamba gavana Okoth Obado pia anastahili kuweza kufanyiwa utafiti wa msambojeni ama ukipenda DNA ili kuweza kubaini kama anaweza anahusika ama hahusiki. Mwanamisi, nafikiri ni baadhi ya masuala ambayo mwenzetu mwanahabari Makori atatueleza baadaye baada ya kikao pale ama baada ya kesi ile kusikilizwa katika mahakama ile.